إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, na kusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Leo katika hutuba yetu, maudhu ambayo tutakuwa nayo ni maudhu fupi, lakini ni maudhu nzito. Kwa hiyo tujitahidi kuizingatia ili tuweze kupata mafundisho kupitia hutuba hii. Mada ambayo nitaiwakilisha inaitwa ma hukmu tahniyati al-kufari bil a'yadihim, ni ipi hukumu ya kuwapongeza makafiri katika idi zao? Na pia tunaweza kusema ma hukmu al-ihtifali bi a'yadi al-kufari min al-Krismasi wa idi ra'si sana. Ni ipi hukumu kwa Muislamu kusherehekea au kushiriki kwa hali yoyote hizi sikukuu za kikafiri miongoni mwa Krismasi na pia mwaka mpya? Ahibati fillahi, tahniyatul kufari biidi al-Krismas au ghairihi min ayadihim diniya haramun bil ittifaq. Kuwapa pongezi makafiri kwa sikukuu zao, sikukuu kama za Christmas au mwaka mpya na nyinginezo kama hizo miongoni mwa idi zao za kidini ni haramu kwa itifaki ya Waislamu wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yaani kwa maafikiano ya Uislamu na Waislamu, jambo hilo ni haramu. Tunaposema hivyo inaingia mpaka hii mwaka mpya, mpaka idi nyingine, kushiriki katika hali yoyote kama ambavyo tulishazungumza masala haya ni haramu. Na kama tutakavyoona, kama mtu atasalimika na kuwa ni kafiri, yani kusalimika na ukafiri, lakini hatasalimika na kwamba ameingia katika madhambi makubwa mno ambayo yanaweza kumtoa katika Uislamu. Kama nakala dhalika Ibn al-Qayyim, kama alivyoandika alivyonukuu hivyo Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabi, katika kitabu ambacho kinaitwa Ahkamu Ahli Dhimma, hukumu za watu wa dhimma. Watu wa dhimma, ndugu zanguni, ni wale watu wa dini nyingine, hususan wa Kristo, ambao wanaishi katika dola ya Kiislamu. Ahlu dhimma walikuwepo Madina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali walikuwepo katika nchi nyingine ambazo Uislamu Komboa ukawa ndio unazisimamia, walikuwepo. Hukumu ya watu hao kuishi katika dola ya Kiislamu imeelezwa katika sheria yetu. Wanatakiwa waishi kwa usalama, hawatakiwi kutukaniwa dini zao, hawatakiwi kuzuiliwa na ibada zao wanazozifanya makanisani mwao, wala hairuhusiwi hata kuvunja makanisa yao, hairuhusiwi. Kwa hiyo waachwe waendelee na ibada zao ndani ya makanisa zao, sio huko nje kutangaza, wasitangaze dini yao huko nje, waendelee na ibada zao ndani ya makanisa yao katika dola ya Kiislamu. Hatuzungumzii sasa hivi kama ambavyo kuna baadhi ya watu kwa kutoelewa hukumu za Kiislamu hasa za jihadi waliamka wakaenda kuvunja makanisa na kuyachoma moto wakidai kwamba tunaondosha ukafiri. Hapana, hii katika sheria haipo, wala hata kusimama kuwatukana katika sheria yetu ya dini hatujaruhusiwa, kwa sababu ukiwatukana makafiri kuwatukania miungu yao na dini yao, wao watarudishia, watamtukana yule Mungu wako unayemwabudu ambaye ni wa haki, na pia kutukana na dini yako. Na hii ni aya ya Qur'ani, wala tasubu alladhina ya'buduna min duni llahi, usiwatukane wale ambao wanaabudu kinyume cha Allah, wakamtukana Allah kwa ujinga na uadui, haitakiwi. Kwa hiyo wale wakiwepo katika nchi ya ambayo ni dola ya Kiislamu, kuna ahkamu zake ambazo zimeelezwa katika Uislamu. Kwa hiyo kitabu hiki kinaitwa Ahkamu Ahlu Dhimma, hukumu za watu wa dhimma. Haithu qal, pale aliposema kwamba yani dola ya Kiislamu ambayo ina uwezo wa kufanya chochote, lakini bado wanaachwa wawe huru, hawalazimishwi hata kuingia katika dini. Mafundisho ya dini yanatolewa, atakayeyapenda anaingia katika Uislamu. Sasa wakiwemo katika dola ya Kiislamu, hukumu yake ni kama hii inavyoelezwa hapa na Sheikhu al-Islam akisema kwamba wa amma at-tahniyatu bishi'ari al-kufri al-mukhtaswa bihi faharamun bil-ittifaq. Ama kuwapatahnia, kwa maana kuwapongeza hao, yani ama kupongeza alama za ukafiri, alama za ukafiri ambazo zimewahusu wao katika dini yao, hilo jambo ni jambo la haramu kwa itifaki, kwa maafikiano ya umma. Hili jambo ni haramu, haifai. Tunaposema tahnia ni neno ambalo linatumika kinyume katika mujitamaa, yaani hili neno ambalo mara nyingi linatumika kinyume. Kwa mfano, panapofiwa hutoka mtu akasema ninakwenda kuhani. Yule ambaye hakushiriki katika mazishi, hakuwepo au alikuwa mashughulu, au hata kama yupo atakwenda pengine hatoshiriki ule muda wa mazishi, anasema anakwenda kumhani, anakwenda kumhani tunavyozoea kuita. Hii ni kinyume cha hata lugha ya Kiarabu. Hii haitwi tahnia. Tahnia ni kumpongeza mtu kutokana na neema aliyoipata. Unaona, ndio kumhani. Unaona, kule kumwambia pongezi bwana, hongera bwana, hiyo ndio tahnia. Sasa hii haitumiki katika msiba, inatumika kwa mtu pale anapopata neema yoyote, amepata mtoto, ameoa, amerudi, amekwenda haji akarudi, amemaliza masomo, amenunua gari, au kapata neema yoyote, unampongeza, hongera bwana, ndio hivyo. Ama kwenye misiba inaitwa taazia. Taazia maana yake ni kumtia nguvu ule mtu aliyefiwa, kumtia nguvu kutokana na mapungufu yaliyompata. Ndio maana tutatakiwa tumueleze maneno mazuri ya kumfariji kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na maneno mengineyo. Halafu ukiweza unampa na kitu cha kumtia nguvu, kwa sababu kashughulishwa na msiba. Kwa hiyo kufanya tahnia, kuwapongeza, kufanya pongezi kwa ishara au alama za kikafiri zinazohusiana na dini yao, mfano tahniyatu biayadihim wa saumihim, kwa mfano kuwapa pongezi katika idi zao na saumu zao. Unaona eh?
Fayaqul, mtu akasema Eid mubaraku alaika, naona Idi yenye baraka kwako, yani ubarikiwe wewe katika idi yako. Au tahnia bihadha al-idi wa nahwihi, au unampa pongezi kwa idi kama hizi na nyinginezo. Fahadha in salima qailuhu min al-kufri fahuwa min al-muharramati, wa huwa bimanzilati ayuhanniahu bisujudihi lisalibi bal dhalika adham ithman inda Allahi. Anasema kwamba hii kufanya hivyo, kumpatia mtu pongezi kutokana na hizi idi, iwe mwaka mpya, Christmas imepita, yalizungumzwa, yalikumbushwa, Allah amewasalimisha aliyowasalimisha. Kuna wengine wameanguka na wanaona jambo hili ni dogo machoni, kule kumpa mtu zawadi hata ya pipi au kwa neno lolote tu pale akiwa katika hiyo sikukuu yao, au hata akakuanzia wewe halafu ukaona wacha niitike tu, tutakuja ona ni jambo zito mno. Unaona eh? Sasa hilo limepita. Kama kuna watu wamejihusisha kwa sehemu yoyote katika hizi tahnia, basi yatakiwa warudi kwa Allah, waombe istighfari, wafanye istighfari ya hali ya juu. Sasa imebakia mwaka mpya ambao unakuja. Mwaka mpya ndugu zanguni, huu wa tarehe za jua hauhusiani chochote na Muislamu, na hata huo mwaka mpya wa Kiislamu ambao ndio mazingatio ya tarehe za Kiislamu, huu mwaka mpya wa Kiislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam haujui pia. Yaani hii maswahaba baada ya kuondoka Mtume walikaa wakaona watahisabu vipi mambo ya Kiislamu ili wayazingatie. Ndio wakarudi nyuma wakaangalia wakati wa Umar ibn Khattab, wakaangalia siku, wakarudisha siku ambayo Mtume alitoka Maka kwenda Madina, wakaona waanzie kuhesabu hapo. Lakini wala hakuna hata mtu mmoja katika hao ilimpitikia katika akili yake kufanya hafla yoyote. Yani litaalamu adada sinina wal hisab, hii ni kwa ajili ni kujua tu idadi ya miaka na hisabu za kiibada kwamba huu ni mwezi kadhaa, unaona na vitu kama hivyo, ndio Allah ameteremsha. Lakini hizi tarehe za Kiislamu haijatokea hata siku moja, hata hao waliozianzisha kwamba hata siku moja eti walifanya hafla. Sikwambii kufikia hatua ya kutengeneza mpaka keki kubwa hivi kama kipande cha shamba au vitu vingine vyovyote, yani tashbihu bil kufari, kuwaigiza makufari katika idi zao. Hakuna kitu keki katika Uislamu, si pale mtu anapozaliwa wala nini, hakuna. Leo unamuona mtu anajinasibisha na Uislamu, wanatengeneza keki eti ya mwaka mpya, alafu wanaenda wanaalika, wanaikata, alafu anasema tutawakera kweli. Ndugu zangu, hakuna mtu anakereka. Wewe unamkera Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ambao wameleta dini hii, na wewe unaleta jambo lingine ambalo hata halijulikani katika Uislamu. Eti unamkera yule ambaye amesema hii haifai, na huyu anayesema hivi alishawahi kuwa hata kiongozi wa mkoa mzima wa Uislamu, lakini anafanya mambo kama hayo. Sasa hii kitu katika Uislamu hakuna, si kwamba ni mwaka huu wa hisabu za jua tu, hata hisabu za mwezi hakuna, hakuna sherehe yoyote. Ni vipi utashereheka wewe? Hivi unasherehekea mwaka mzima umekwisha kwa kujua kwamba amali zangu ni nzuri nilizozifanya? Wama adrak, jambo gani limekujulisha wewe kwamba amali zako za mwaka mzima zimekubaliwa ndio unashereheka? Jambo gani limekujulisha kwamba wewe umezidisha umri au umepunguza? Nani anafahamu kwamba swala yake aliyoiswali asubuhi 100% imekubalika kwa Allah? Nani anajua? Sasa niambie wewe, unapokaa chini ukasherehekea, amemaliza mwaka bana, tunasherehekea mwaka mpya, kwa maana unasherehekea kwamba umemaliza mwaka kwa amali zipi? Ni nani aliyekujulisha kwamba hizo amali zimekubalika kama si kujizaki nafsi na kujiingiza katika mahlaka? Kwa hiyo hiyo kitu katika sheria ya Kiislamu hakuna. Sasa si mwaka huu tu tarehe hii ya jua, hata tarehe ile ya Kiislamu pia hakuna kusherehekea, haijawekwa hivyo, wala si jambo la dini.
Sasa anasema kwamba fahadha in salima qailuhu, ikiwa atasalimika yule aliyesema kumpongeza mtu kwa ajili ya hizo sherehe, minal kufri, kama atasalimika na ukafiri, fahuwa minal muharramati, na basi jambo hilo ni katika mambo yaliyoharamishwa. Wa huwa bimanzilati, nalo jambo hilo linasimama katika nafasi ayuhanniahu, kwamba ndiyo anampa pongezi bisujudihi lisalibi, kwa kusujudia kwake msalaba. Unampa pongezi kwa kusujudia kwake msalaba, kwa sababu sikukuu ya Krismasi ni jambo la msalaba. Msalaba ni itikadi inanasibishwa kwa Nabii Isa, na yeye yuko mbali na mambo kama hayo, kwamba alisulubiwa msalabani huyo mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni kuadhimisha kuzaliwa kwake, unaona eh? Na huko huo msalaba maana yake ni kwamba ni kuamini kwamba aliangikwa msalabani akamwaga damu kwa ajili ya kukomboa watu. Kwa hiyo siku kuu yoyote inahusiana na hao watu inarudi kwenye msalaba, jambo ambalo kama utampa pongezi huyo ni kama umempa pongezi kuadhimisha kusujudia msalaba. Bal dhalika adham ithman inda Allah, bali hilo ni jambo lenye madhambi makubwa mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashaddu maqtan min tahniyati bisharbi alkhamri wa qatli nafsi wa irtikabi alfarji alharami wa nahwihi. Bali jambo hilo, labda mtu anaweza kushangaa akiambiwa kule kumwambia mtu Merry Christmas, Heri Christmas, heri ya mwaka mpya, jambo hilo ni jambo zito mno kuliko kumpongeza mtu ambaye amekunywa pombe ukampa pongezi kwamba bwana hongera bwana, siku hizi una pesa bwana, mpaka unakunywa unalewa, hongera bwana. Hilo ni dogo zaidi kumpongeza hivyo. Wakati nafsi, na kumpongeza mtu ambaye ameua, kaua nafsi, ukampongeza ukamwambia bwana hongera bwana, umemuua huyu jamaa alikuwa anatusumbua sumbua sana, au hongera bwana, umemuua yule Muislamu alikuwa anatupigia pigia kelele sana. Kumpongeza katika jambo hilo ni dhambi ndogo. Wartikabi alfarji alharam, hata kumpongeza mtu aliyezini kazini kati ya mimba watoto wa Kiislamu watano, ukampongeza kwamba we kidume kweli bwana, hongera. Si watu wanafanya hivyo? Si yanapatikana hayo? Ukampa pongezi ya namna hiyo, ni afadhali pongezi hiyo madhambi yake ni madogo kuliko kumpa pongezi ya Krismasi na mwaka mpya. Tufahamu hivyo, tujue tukaliona jambo hili ni dogo, wa huwa inda Allahi adhimu, mbele ya Allah ni jambo zito. Yaani waweza kutamka jambo wewe neno moja hapa mdomoni likatoka ikawa ni sababu ya kuridhiwa na Allah mpaka siku ya Kiyama ukapata pepo. Hivyo hivyo waweza kutamka jambo kinyume chake ukaliona jambo dogo umelitamka ikawa ni sababu ya sakhti min Allahi, ghadhabu kutoka kwa Allah, ikaendelea mpaka ikawa sababu ya wewe kuingia motoni. Umelitamka jambo limesikika, watu wakalichukua wakalitumia wakalieneza, likawa linakwenda kwa ajili ya tamko lako. Kwani matamko mangapi mtu anayataja halafu yanaendelea yanaendelea tu, siku na 900 itapendeza. Si yule mtu tu wa kawaida alizungumza ikaenea kwa watu, au nyinyi hamjaona kwenye mitandao? Au kazi iendelee? Si ni rais ametamka tu hilo likaendelea, mwingine akasema hapa kazi tu, likaendelea. Je, kama lina madhambi, kama lina thawabu, limeenea kwa watu wote. Sasa wewe waweza tamka tamko tu ukaliona ni dogo, hili likawa sababu ya wewe kuingia peponi. Pia hivyo hivyo waweza kulitamka ukaliona ni dogo, ikawa sababu ya wewe kuingia motoni. Kwa hiyo hiyo tahnia unayotoa kwa ajili ya mambo haya, mwaka mpya, heri ya mwaka mpya bwana, nampa mtu mkono, mnafurahiana bwana, eti ni fahari ile siku ya tarehe moja unaona lazima mimi nieneze hizi salamu bwana, tumshukuru bwana, tumemaliza bwana. Umemaliza nini? Pengine kesho, mwaka baada ya kumaliza kesho ndio unaondoka. Mwaka ushaisha, ndio ulikuwa umebakiza mwaka mmoja wa umri wako, unaondoka. Au unampongeza mtu au unajipongeza kwa ajili ya nini? Kwa hiyo ndugu zanguni, hayo ni mambo makubwa. Hayo ni mambo ambayo anamtia Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko hivi vitu nilivyovitaja. Wakathiru mimman la qadra lidini indahu yaqa'u fi dhalika, na wengi miongoni mwa watu ambao hawajui thamani ya dini kwao, dini kwao haina thamani, hawana ilmu ya dini, wanaangukia katika mambo hayo, wanaangukia katika mambo hayo. Wala yadiri Qubha ma faala, wala hajui ubaya na uovu alichokifanya. Famin huna faman hanna idan bimaasiyati au bid'ati, mtu ambaye atatoa pongezi kwa ajili ya maasi au bid'a au kufuru, fakad ta'arradha limaktillahi wa sukhtihi, huyo atakuwa amejiingiza katika ghadhabu za Allah na hasira zake. Ikiwa utampongeza mtu wa bid'a, mtu wa maasi, tayari umeshaingia katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim. Ndugu zanguni, wa innama kanat tahniyatul kufar biayadihim diniya haraman wa bihadhihi almathabati allati dhakaraha Ibn al-Qayyim lianna fiha iqraran lima hum alayhi min sha'air al-kufri. Kwa hakika si vinginevyo imekuwa kuwapongeza makafiri katika idi zao za kidini ni haramu. Kwa hali hii basi ni nafasi ambayo ni jambo ambalo kama alivyolitaja Ibn Qayyim, kwa sababu ndani yake kuna kukiri na kufurahia ile hali ambayo hao jamaa wamo katika hali hiyo, kwa maana hizo sikukuu zao. Ndugu zanguni, tutahadhari sana, tutahadhari sana. Waradhiya bihi lahum, na ni dalili ya kwamba unaridhia wewe kutokana na hayo wanayoyafanya. Wa in kana huwa la yarudha bihadha alkufri linafsihi, hata kama katika moyo wake, sasa moyo wake haujafurahia wala haukuridhia, lakin yahrumu ala almuslim an yarudhiya bisha'airi alkufri au yuhanniu biha ghairahu, lakin ni haramu kwa Muislamu kuridhia alama zozote za kikafiri au kumpa pongezi mtu kutokana na mambo hayo ya sikukuu. Lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu la yarudha bidhalika, haridhi kutokana na hayo, kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu kwamba in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum wala yarudha liibadihi alkufra, ikiwa mtakufuru kwa hakika Allah amejitosheleza kutokana na nyinyi. Haina maana kwamba msipokufuru ulimwengu mzima au wanadamu wote wa mwanzo mpaka mwisho, majini wao na wanadamu wao wawe ni wacha Mungu kama mcha Mungu mmoja ama Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mtume Ibrahim au manabii, wawe ni wacha Mungu kama hao manabii, wanamcha Allah kikweli kweli, haizidi katika ufalme wa Allah wala utukufu wake kitu chochote, haizidi. Hivyo hivyo, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, hata kama watu wote watakufuru, tuseme kama Firaun, wakina Namrudha na wengine wakubwa katika makafiri, hata kama wasimame wa mwanzo mpaka wa mwisho wakufuru, kumkufuru Allah, wakatae kabisa kufanya ibada ya aina yote na kumkufuru Allah kwa maneno na matendo, haimdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, haimpunguzii katika utukufu wake na ufalme wake kitu chochote, kwa sababu ufalme na utukufu wa Allah ni vya muda mrefu, havina mwanzo. Utukufu wake hauna mwanzo, hauna mwanzo, ni mtukufu tangu azali na azali. Sasa waliokuja nyuma hawatafanya chochote kitakachopandisha au kuzidisha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema in takfuru, ikiwa mtakufuru nyinyi nyote, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah subhanahu wa ta'ala amejitosheleza kutokana na nyinyi. Wala yarda liibadihi alkufra, lakini kawaida yake haridhii kwa waja wake kufanya ukafiri, haridhii, japokuwa hakipungui chochote kwake kutokana na ukafiri wowote wa wanadamu, lakini yeye si jambo ambalo analiridhia. Wa in tashkuru, na ikiwa mtashukuru, kwa maana mtashikamana na dini, yarudhahu lakum, anakuridhieni kutokana na jambo kama hilo. Waqala ta'ala, na akasema tena Allah, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dinan, leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza neema yangu juu yenu, na halafu nimekuridhieni Uislamu uwe dini yenu. Kuna haja gani kutafuta tena mambo mengine na kujihusisha nayo Hakuna haja. Naona eh? Na kuwapa pongezi katika hayo ni haramu, iwe sawaun kanu musharikina li shakhsin fil amali au la, hata kama ni mtu unafanya kazi naye, unafanya biashara naye, unafanya lolote na yeye, mnashirikiana katika jambo lolote, huruhusiwi kumpa pongezi ya kitu chochote, kwa kwamba acha nimpe pongezi, si jirani huyu, si mtu tunafanya kazi naye. Haifai katika sheria ya Kiislamu. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu Islam, katika hali ya kuendelea kukumbushana na kumalizia hutuba yetu, tusikilize na haya mengine yafuatayo. Wa idha hannauna biayadihim fa innana la nujibuhum. Sasa pindi ukikutana naye, kwa sababu atajiona yeye ni mtu yuko karibu na wewe, ataka kujikurubisha kwako, ataka asionekane kwamba ana ubaguzi, kwa hiyo anakushirikisha na wewe. Ukikutana naye yeye anakuambia Heri Christmas, wewe ukaona sasa huyu usipomjibu, kwani kumjibu tu kutaleta nini? Nitamjibu mdomoni, hata moyoni sina. Ukaona wewe umjibu, au bana Happy New Year, habari heri ya mwaka mpya, pongezi kwa mwaka mpya. Wewe ukamwambia na kwako pia, kwa maana ukarudishia kwa ajili ya nini? Ukaona acha tu nimjibu ili kwani kumjibu tu ana innamal a'malu binniyat, si unasema hivyo, innama al-a'malu binniyat, amali huzingatiwa nia. Ndugu zangu, hiyo hadithi haitumiki hivyo, hiyo hadithi haitumiki hapo. Mtu anafanya jambo ovu alafu anasingizia hadithi hiyo, hapana, haitumiki hapo, haitakiwi hivyo. Kwa hiyo watakapokupongeza wewe kwa idi zao, fa innana la nujibuhum ala dhalika, hatuwajibu sisi katika hilo. Simjibu, usimjibu, ima nyamaza au mjibu, mwambie hiyo sisi sio idi yetu, hiyo bana haituhusu sisi. Naona? Kwa hiyo hatuwajibu sisi katika hilo, liannaha laysat biayadin lana, sio katika idi yetu hiyo. Waliannaha ayada la yardaha Allahu ta'ala, kwa sababu ni idi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hadhiridhi. Liannaha imma mubtadi'a, kwa sababu idi hizo ima zimezushwa fi dinihim, katika dini yao, wa imma mashru'atun, au pengine zimewekwa ni za kweli, lakin nusikhati bidini lislami alladhi ba'atha Allahu bihi Muhammadan ila jamii alkhalqi, au pengine zilikuwa za kweli lakini zimeshafutwa. Zimefutwa na nini? Zimefutwa na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtume kwa wa viumbe wote, ni mtume kwa wanadamu wote. Yeye ndiye kaja na sheria yatakiwa ifuatwe. Kuna haja gani kuchukua hata kama ilikuwa ni ya kweli huko kwao wakati huo? Haina haja wewe kumuitika kwa sababu tayari ishafutwa kutokana na kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala fihi, na akasema Allah mtukufu katika jambo hilo, waman yabta ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yoyote sasa atakayetafuta kufuata, yani atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu, akaamua kuchukua chochote kutoka huko kukiweka huko, akaona mcha Nabii Isa hiki bwana, mcha Nabii Musa hiki bwana, mcha fulani, mcha nabii fulani, bila mtume kukileta katika dini hii, ni kwamba huyu mtu atakuwa tayari ametafuta dini isiyokuwa ya Uislamu. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn al-Khattab alipata vipande vya Taurati, makaratasi, baadhi ya sufu.
Baadhi ya vipande vya Taurati vimeandikwa, akavileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja navyo akampa Mtume. Mtume akabadilika uso pale pale, akabadilika uso, akamwambia, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake ya Umar, lau Musa angekuwepo hapa asingekuwa na hiari isipokuwa kufuata amri yangu. Sasa wewe unaletea vipande vya Taurati, kwa maana hata kama ilikuwa ni ya kweli, Taurati ni kitabu cha Allah, Injili ni kitabu cha Allah, kiliteremshwa kwa wakati wake, kwa watu wake, na muda wake umekwisha. Hata kama angekuwepo asingekuwa na hiari, bali tunavyofahamu si itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, Nabii Isa alayhi salamu atarudi, kwa sababu yeye hajafa mpaka leo, na atarudi, ataishi ulimwenguni, na atakaporudi atakuwa chini ya sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio itikadi ya Kiislamu, ingawa wale wenye kumbambikia itikadi nyingine wanadai kwamba yeye ndiye hakimu wa siku ya mwisho, atakuja kuchukua wale wafuasi wake aende nao, amewaandalia huko makao. Nabii Isa ameandaa makao kama walivyoandaa manabii wengine, atapewa makao ya yeye na umma wake wale waliomwamini, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia atapewa makao yake ya juu na wafuasi wake pia watapewa, kila nabii na watu wake. Na siku ya Kiyama kila mtume atafufuliwa pamoja na watu wake. Yaani akifufuliwa, wale watu wake wakifufuliwa watakwenda kukusanyika kwake na kitabu chao, wahukumiwe kutokana na kitabu kile kilicholetwa katika zama hizo. Naona eh? Sasa hao itikadi yao ni hivyo, lakini itikadi ya Kiislamu ni kwamba Nabii Isa hajafa na atarudi. Akirudi zama za mwisho katika amaratu saa, katika alama za Kiyama, akirudi hatakuwa na hiari isipokuwa kufuata sheria za dini hii, dini ya Kiislamu. Na yeye wakati wa kushuka kwake, katika siku hiyo ya kushuka kwake, atashuka katika Manaratul Baidhaa, mnara mweupe ambao huko huko Damascus, Syria huko, katika wakati wa swala ya asubuhi atashuka na ataenda katika msikiti ulio karibu na hao, na hapo akifika ni wakati wa swala ya asubuhi, imamu wao atakuwa huyu Mahdi ambaye katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio Mahdi huyu wa Shia ambaye wanamuita kila mwaka katika pango inaitwa Sardabi. Kila mwaka wanakwenda wanasema ukhruju ukhruju, toka toka, ikifika zama hizo, maana wadai kwamba yeye alikimbia na msahafu ambao ndio sahihi, msahafu wa Fatuma huko huko anao huko, anasubiri muda wake wa kutoka atoke. Na huu msahafu huu katika itikadi za Kishia si kuwabambikia, ni za kweli. Itikadi za Kishia kwamba huu msahafu tulionao sisi ni theluthi moja ya msahafu Allah alioteremsha, theluthi mbili au msahafu kamili ako nao huyo Mahdi al-Muntadhar ambaye huko katika pango linaitwa Sardabi. Alikimbia nao huko, alipofika huko kujificha akafichwa na akafa huko, akawekwa akahifadhiwa hapo ana huo msahafu. Ni kwamba atatoka katika zama za mwisho na huo msahafu. Sasa hivi wakaambiwa, ukisoma katika vitabu vyao, ukisoma wanasema wameambiwa sasa hivi na viongozi wao watumie msahafu huu kwa dharura, ingawa ni theluthi moja. Na ndio maana wanaitakidi kwamba hata katika hii theluthi moja kuna mapungufu mengi, kuna sehemu zimeondolewa, kuna sehemu zimezidishwa. Kwa hiyo kwa Mashia msahafu huu haukukamilika, haukukamilika. Siku moja nilizungumza maneno hayo nyakati za mwanzo mwanzo hapo. Mmoja katika mashehe hapa, maustadhi wa Kishia, akaniandikia barua akaniambia, umedai kwa wafuasi wako kwamba Mashia wana msahafu mwingine. Ili uwe mkweli kwa wafuasi wako, basi tuletee nusha moja tu, kopi moja tu ya huo msahafu. Maana mimi kila ninapofika naulizwa kwamba kumbe bwana kuna msahafu mwingine, hebu tuletee kopi moja ili sisi tuwathibitishie wafuasi wetu hayo uliyoyasema, na wewe uwe mkweli. Barua ya kwanza nikaipuuza, kaona sishughuliki naye. Ikaletwa ya pili, na ilipoletwa ya pili mimi nikaamua kuijibu kwa muda mfupi tu, nikaandika, wote waliokuwa hapa walishuhudia. Nikamwandikia yule bwana nikamwambia, mimi sikutoa katika kitabu cha Wasuni, nimetoa katika kitabu cha Mashia, kitabu kadhaa, sehemu kadhaa. Hebu simama mbele ya wafuasi wako uwaambie hiki kitabu hakuna na huo ukurasa hakuna, halafu mimi sasa ndio urudi kwangu. Kanusha kwanza hicho kitabu hakuna, au kama hujui hicho kitabu basi acha usizungumze. Hivyo vitabu vipo, kitabu cha Kishia ninachokitaja kipo, na maula alimu aliyokiandika yupo, tunamjua, na ukurasa mpaka juzuu ipo. Hebu kanusha mbele ya wafuasi wako useme hicho kitabu hakuna. Akanyamaza, hakuzungumza mpaka leo. Kwa hiyo wanaitakidi hivyo kwamba atakuja. Sasa sio Mahdi huyo, Mahdi tunayemkusudia ni yule ambaye ni katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mahdi wa kweli ambaye atakuja katika zama zake ni mtu atakuwa na ilmu, atasoma Madina na atakuwa na ilmu, watu watamuona ni mwadilifu kuliko kila mtu, wataamua kumpa ukhalifa, ndio atakuwa khalifa wa Waislamu katika zama hizo, na ataenda mpaka huko katika kutangaza kwake dini, ataingia katika huo msikiti ambao huko Damascus, Syria. Ndio hizo siku sasa za kushuka Nabii Isa. Atakaposhuka Nabii Isa, yeye ataongozwa na Allah, ataenda mpaka katika msikiti huo katika swala ya subuhi. Akifika imamu huyu wa imamu wao siku hiyo, Imamu Mahdi atahisi kwamba Nabii Isa ameingia, watu watasema, watazungumza Nabii Isa, Nabii Isa, yeye atarudi nyuma ili kumpisha aswalishe. Nabii Isa atasema, mimi sina nafasi ya kuswalisha yoyote katika watu wa umma huu kutokana na ukubwa wa mtume wake, sina hata uwezo wa kuswalisha yoyote katika wafuasi wake. Hivi ndivyo itikadi ya Kiislamu ilivyo. Sasa hawa wanaitakidi hivyo kwamba yeye ndiye atakuja kutoa hukumu siku ya Kiyama, lakini ndugu zanguni, sio hivyo. Ni kwamba atakayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu hatokubaliwa mtu huyo, naye huko akhera atakuwa katika wenye hasara. Wa ijabatu almuslimu da'watihim bihadhihi almunasabati haram, na muislamu atakayealikwa. Kuna watu wamezoea wanaalikwa na Wakristo, bana ni jirani huyu anaalikwa eti kwenda kusherehekea, kula nao au kunywa nao kitu chochote nyumbani. Waislamu wasiojitambua wanakwenda. Kuna wengine ni jamaa zao, ni ndugu, wasema ah, bana undugu bana, damu nzito kuliko maji, anakwenda. Ni mtu ambaye hajui hata thamani ya dini yake, wanakwenda. Kwa hiyo kuitikia wito pia kutokana na sikukuu kama hizo ni haramu, lianna hadha a'dham min tahniyatihim bihadha min tahniyatihim biha lima fi dhalika min musharakatihim fiha. Hili ni jambo zito zaidi la kushiriki kwenda kula na kushiriki nao ni zito zaidi kuliko hata kule kuwapa tahnia, kuwapa pongezi, ni jambo zito zaidi. Wakadhalika yahrumu ala almuslimina tashabbuhi bilkufari biiqamati alhaflati bihadhihi almunasaba. Pia ni haramu kwa Waislamu kujifananisha na makafiri kwa kusimamisha kufanya sherehe kutokana na sikukuu kama hizi. Hiyo mwaka mpya, naona mwaka mpya sasa wa Kiislamu ukajifananisha na wale ukasema wacha na sisi tusherehekee mwaka wetu wa Kiislamu. Wao si wanasherehekea wao bana, wacha sisi na sisi tuna wetu. Au si wanamsherehekea mtume wao na sisi wacha tufanye ya kwetu maulidi. Ni haramu kwa Muislamu kujifananisha na hao, kwa sababu asili ya hizi sikukuu, hata asili ya maulidi ni kwamba si sikukuu ya Waislamu. Ni sherehe alianzisha mfalme tu wa dola Fatimia wa Kishia huko Misri miaka 700 baada ya mtume kuondoka. Haya ni mambo yako wazi katika historia, wameanzisha wao. Sasa mfalme alipoona watoto wake walipoona Wakristo wanasherehekea Nabii Isa, wakamwambia bwana, mbona nabii wetu ni mkubwa zaidi, kwa nini na sisi tusianzishe ya Muhammad? Akaanzisha maulidi tano, maulidi tano, nne, moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Fatuma na Hassan na Hussein, maulidi tano, no, maulidi nne, na halafu akaweka na ya kwake. Baadaye alipokufa yule, wale waliotawala waliokuja wakazifuta zote, wakabakisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio watu wakachukulia kwamba ni jambo la Kiislamu, lakini hawalijui hata maimamu, wacha maswahaba na tabiina hawalijui hilo jambo, limekuja baadaye. Kwa hiyo kujifananisha na watu ambao sio katika Waislamu. Na wakadhalika yahrumu ala almuslimina tashabbuhu bilkufari biiqamati alhaflati bihadhihi almunasaba au tabadulu alhadaya au tawzi'u alhalwa, au kumpelekea zawadi ya aina yoyote, hata kumpa halwa au pipi tamu, hata biskuti haifai, au atbaq at'ami, au sahani za chakula ukampa au akakupa, au tatili al-a'mali wa nahwi dhalika, au kufunga kazi, sehemu ya kazi mtu akawa bwana nafunga kwa ajili kuna sikukuu, akafunga mpaka sehemu ya kazi. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sema kwamba man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani huyo katika watu hao. Nafikiri ndugu zanguni, mpaka hapo tutakuwa tumefahamiana Haya mambo ni marefu, hatuwezi kuyazungumza yote, lakini tutahadhari. Tahadhari hii, miisho ya miaka hii ina sherehe nyingi na watu wengi wanapata fursa. Unaona mji ulivyojaa juzi kwa watu kuja kutembea ile picnic, kuja kusherehekea huku, wengine ni Waislamu na magari wanakuja huku kuja kuvisit Lushoto kwa ajili ya sikukuu, yani wamejaa. Siku hiyo nilipata dharura mimi ya kutoka jioni, nikaenda kule, nilikuwa na mtu namfuata, nikaenda kuonana naye. Nilichokikuta pale nilisikitika, kwa nini nimekuja? Kwa sababu magari yamejaa pale, na unaona kabisa hawa wana alama ya Kiislamu, ingawa wengi inaonyesha Mashia, naona, lakini wengi wana alama za Kiislamu, lakini wamekuja kwenye sherehe kupumzika kwa ajili ya sherehe hizo, kuja kusherehekea huko Lushoto. Ni mambo ambayo kisheria, ndugu zanguni, hayatakii. Kwa hiyo usisherehekee kwa chochote wala usijihusishe na lolote kutokana na sikukuu kama hizi. Tumesema mambo mawili: ukisalimika na ukafiri, basi utakuwa umeingia katika madhambi makubwa, na ukimpongeza kwenye jambo hilo, wewe umefanya jambo kubwa sana kuliko kumpongeza hata mlevi, hata mzinifu, hata mtu aliyeua na mambo mengine. Hili ni jambo zito sana, tujiepushe nalo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an.